Sita wanaohusishwa na mauaji ya mwanaharakati Richard Otieno almaarufu Molo President watazuiliwa kwa siku 10 zaidi, huku wengine watatu waliokamatwa Jumapili wakizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kaptembwa au kingine chochote kwa siku 10 kusubiri uchunguzi. Hii ni baada ya upande wa mashtaka kupanga muda zaidi ili kukamilisha uchunguzi huo, kama anavyoarifu Chichi Josephine.
Jumla ya washukiwa 9 wanaohusishwa na mauaji ya mwanaharakati wa Molo Richard Otieno almaarufu Molo President walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Kipkirui Kibelion katika mahakama ya Nakuru Jumatatu, wakihusisha wengine 4 waliokamatwa na DCI siku ya Jumapili. Katika maombi yaliyowasilishwa na upande wa mashtaka kwa kuzingatia utata wa kesi, mwendesha mashtaka aliomba muda zaidi kukamilisha upelelezi, ombi lililoruhusiwa na hakimu kwa kutoa siku 10 zaidi.
So, Your Honor, today we are seeking for a further 21 days to have the suspects still detained for reasons that investigations are yet to be completed in this matter.
Hata hivyo, katika uamuzi wake, hakimu mkuu mwandamizi Kipkirui Kibelion aliruhusu maombi hayo kwa amri kwamba uchunguzi utaendelea na washukiwa kuzuiliwa kwa siku 10. Siku hizi 10 zitajumuisha siku za kazi na wikendi. Hakimu alitangaza kuwa ikiwa hakuna mashtaka yatakayopatikana dhidi ya mshukiwa wa kwanza na wa sita, wataachiliwa huru ifikapo Alhamisi saa 11 jioni tarehe 6 mwaka 2025.
The application is allowed to the extent that the investigation is granted leave to continue detaining the respondents herein for a maximum period of 10 days from today. That the stipulated 10 days detention period shall comprise both working days and weekends. The first to sixth respondents herein shall be set to liberty if no formal charge is preferred against them by 5 p.m. of Thursday, the 6th of March 2025.
Emma Okoka, wakili wa upande wa mashtaka, alifichua kwamba wamerekodi maelezo kutoka kwa mashahidi muhimu na wengine ambao bado hawajafuatiliwa kwa kuwa walitoroka kwa kuhofia maisha yao.
We have also recorded crucial witness statements. However, this process is yet to be completed as there are other witnesses who are yet to be traced and interviewed. Some of them ran away in fear of their lives.
Upande wa mashtaka pia ulifichua kuwa bado hawajapokea matokeo ya DNA kutoka kwa mkemia wa serikali pamoja na uchambuzi wa simu 7 na picha za CCTV zilizopatikana na wapelelezi pamoja na kuwakamata washukiwa wengine 5.
Very well, thank you.
Chichi Josephine, TV47, Nakuru.